Ni mwendelezo wa habari na matukio mbalimbali kutokea hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nikukaribishe tena katika meza yetu ya habari ambapo muda huu mezani tumepokea taarifa mpya na mbaya sana, taarifa ya mauaji kutokea jijini Mbeya. Popote pale ulipo mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nikusihi sana hakikisha ya kwamba unatumia japo sekunde moja ku like video hii, like video hii kwa wingi, ikiwa kama ishara ya kuliombea taifa letu la Tanzania, lakini pia kuiombea dunia kwa ujumla. Mungu aweze kutuepusha na mambo kama haya. Mungu aweze kutuepusha na roho mbaya. Mungu aweze kutuepusha na roho za umauti. Hakikisha ya kwamba una like video hii ikiwa kama ishara ya kuwaombea binadamu wenzako, kuwaombea Watanzania na binadamu wote katika dunia hii. Mungu aweze kuwa nasi, aweze kusimama nasi ili kusudi tuweze kutokwenda katika roho mbaya na roho za umauti. Taarifa rasmi kutoka Mbeya zinasema mume amuua mkewe kwa kumchinja na kutenganisha kichwa na kiwiliwili. Hii ni taarifa ambayo imeweza kuzua gumzo jijini Mbeya, lakini pia vile vile imeweza kutengeneza vilio na simanzi miongoni mwa wanafamilia ambao wamekumbwa na janga hili. Taarifa zinaendelea kwa kusema simanzi na vilio vimetawala kwa wakazi wa kitongoji cha Masista, kijiji cha Rusese, kata ya Igurusi, baada ya Ombeni Kilawa, mkazi wa kijiji hicho, wilaya ya Mbarali, mkoani Mbeya, kumuua mke wake Happiness Mwinuka kwa kumchinja na kutenganisha kichwa na kiwiliwili. Tukio hilo limetokea majira ya saa 7 kamili usiku wa kuamkia leo Machi 14, 2024, ambapo jirani amesema alisikia kelele kama watu wanagombana, lakini baada ya nusu saa kukawa kimya na kuamua kupiga yowe. Ndipo watu walipojitokeza na polisi kufika. Wamelibomoa mlango wa chumbani kwao na baada ya kuingia Kilawa alikuwa ameshatekeleza mauaji kwa kumchinja mke wake na kwa kutenganisha kichwa na kiwiliwili. Taarifa zinaendelea kwa kusema jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Ombeni Manase Kilawa mwenye umri wa miaka 43, mkazi wa Rusese wilaya ya Mbarali, anayetuhumiwa kumuua mke wake aitwaye Happiness Gervas Mwinuka mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa kijiji cha Rusese kwa kumkata na kitu chenye ncha kali. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya SACP Benjamin Kuzaga amesema tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Machi 2014 mwaka 2024 kitongoji cha Masista, kijiji cha Rusese wilaya ya Mbarali, baada ya kutokea ugomvi baina ya wanandoa hao wakiwa nyumbani kwao na kupelekea mtuhumiwa Ombeni Kilawa kuchukua kisu na kumkata mke wake shingoni. Taarifa zinaendelea kwa kusema uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hilo ni wivu wa kimapenzi baada ya mtuhumiwa kumuhisi na kumtuhumu mke wake kuwa ana mahusiano ya kimapenzi na wanaume wengine. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa jamii kuwa pindi wanapopatwa na tatizo au changamoto katika ndoa zao, isiwe suluhisho lake kujichukulia sheria mkononi, bali ni kutafuta ushauri kwa wazazi, walezi, wasimamizi wa ndoa, viongozi wa dini katika madawati ya jinsia na watoto waliopo kila wilaya ya kipolisi, katika ofisi za halmashauri au kutafuta haki kwenye mahakama ili kuepuka madhara. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kwa majonzi makubwa Ninasikitika huku nikikwambia ya kwamba sina la ziada. Hiki ndicho ambacho kimetufikia katika meza yetu ya habari, nasi tunakisogeza kwako kama jinsi kilivyo. Hakikisha ya kwamba baada ya kutazama video hii mpaka mwisho una like, bila kusahau kusubscribe kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na hapo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari mbalimbali kama hizi. Hakikisha una subscribe na endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.